3678 ndio bei ya kuuzia. Sasa tukasema tuweze kuwauliza, je, mnakubali kuuza kwenye makampuni matano ambayo ni Sawa, Mwandila, Yuri, TGC na Lenic?
Ndio. Wakulima tunawauliza tena, mmekubali kuuza kwenye makampuni hayo?
Tunaondoka na bei ya 3678 kuuza mzigo wa tani 1550.
Tangu tuanze kulima ufuta tulikuwa tutauza debe moja shilingi 3,000 mpaka 2,500. Sasa kwa leo hii kukuta debe 50,000, yaani saizi serikali imetuweka pazuri sana.
Kilichoweza kutubadilisha watu wa Magamba na kuukubali mfumo wa stakabadhi ghalani kutoka kuukataa na hasa sasa kuanza kuukubali rasmi ni kwa sababu ya neema ya bei kubwa. Nafurahia sana bei ya leo hii kama mkulima, kwa sababu kwa mfumo wa stakabadhi ghalani kwa bei tulizozipata kama kwa bei ya 3678 kwa kilogramu, sisi kama wakulima tunaona ukombozi mkubwa na neema kubwa iliyotufikia. Tunawashukuru sana wanunuzi.
Mpaka sasa tunavyoongea, tukiongelea kwenye tani ambazo wameuza kama Magamba ni zaidi ya tani 689. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mwitikio ni mkubwa sana. Sasa kama kata hii ambayo ilikuwa na malumbano makubwa sana, basi tunaendelea kuwaomba wakulima waweze kuleta mizigo yao kwa wingi. Upande wa halmashauri, ukusanyaji wa mapato. Ukusanyaji wa mapato naweza nikasema kwamba ni faida sana kwetu pia, kwa sababu tunakusanya kwa mara moja. Kama mfano kwenye mnada huu hapa, kusema kwamba tungeweza kukusanya milioni 171 kwenye POS zingeweza pia kutengeneza madeni. Tunafahamu wote kwamba tuna changamoto ambazo zipo ndani ya halmashauri zetu Tanzania kwenye issue ya ukusanyaji wa mapato kusipelekwa benki kwa wakati. Lakini sasa hivi hatuongei tena kwenye issue ya ukusanyaji wa mapato ya ushuru wa wetu wa ufuta, ni kwamba tunalipwa moja kwa moja. Wanapolipwa wakulima wakishamaliza tunalipwa na sisi halmashauri.
Mpaka sasa tunafanya mnada huu hakuna mkulima yote anayedai kwenye wilaya zetu zote mbili, wilaya ya Songwe DC pamoja na Momba DC, hakuna anayedai. Lakini pia bei imeimarika. Mnada wa kwanza 3320, mnada wa pili 3330, mnada wa tatu ulikuwa 3620, mnada wa nne leo ni 3678. Kwa hiyo wakulima wameendelea kufurahi na wanaendelea kufaidi jasho lao ambalo lilipotea kwa muda mrefu.
Bei zinazopatikana za ushindani. Ni mnunuzi, hakuna mnunuzi wa kati. Moja kwa moja mnunuzi ni kampuni husika. Na jambo la tatu, fedha hizi zinatoka benki moja kwa moja kwenda kwa mkulima pasipo makato aina yoyote. Na faida ya nne ni kwamba halmashauri za wilaya zinaenda kupata ushuru wa uhakika. Na jambo la tano ni uhakika wa takwimu. Takwimu zitakuwa sahihi kabisa. Lakini jambo la tano ni kwamba wakulima baada ya kuhamasika, uzalishaji unaenda kuongezeka. Na kama uzalishaji utaongezeka, pia hata walaji wanaohitaji ufuta wanaenda kuongezeka na bei zinaenda kuwa za ushindani.
Sisi kama viongozi wetu, viongozi wa halmashauri yetu ya Songwe, tumeamua jambo hili kulisimamia kwa sababu tunamuokoa mkulima kwenye bei mbaya ambayo ilikuwa imetawala huko nyuma. Ndio lengo letu kubwa. Na ndio maana saa hizi mmeona bei tunajadiliana hapa na baadaye mpaka mtu tunafikia mwafaka wa jumla. Leo tumekubali 3670 ngapi jamani? Si panatosha kabisa hapo? Songwe oye!
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.